Mganga, naomba msaada wako. Naomba msinitelekeze kwenye hili. Naomba mnisaidie.
Dada, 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 umekuta nini? Dada! Ah! Dada, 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 dada. Nini?
Kuna kitu umekosea. Kila kitu chako kiko wazi. Maana mkeo anajua kila kitu kuhusu wewe na chanzo cha utajiri wako.
Kuwa umemuua mwanao na unamuingilia kimwili. Hivyo basi, ukitaka tuulinde utajiri wako, lazima mkeo afe. Bila sivyo utaporomoka tena kwa maskini.
Huo ndio uliokuwa mwisho wa mama Zuena. Sasa nimekuoa wewe ili uweze kunizalia mtoto, niweze kujilimbikizia mali na niendelee kuwa tajiri. Kafara mwanangu Zuena anaenda kuisha nguvu kwa sababu mama yake kupotea duniani. Sasa wewe unatakiwa unizalie mtoto ili mradi aweze kuja kurisi nafasi ya dada yake. Ukienda tofauti na wewe utakuja kuishia kama mama Zuena.
Kukwepa umasikini, wanaikosa imani, wanakesha ugangani, kupiga ndumba. Pesa mali tamaa, watu wanarogana, wanatoa na kafara, maisha yazidi kufana. Pesa mali tamaa, watu wanarogana, wanatoa na kafara, maisha yazidi kufana. Kafara, kafara, kafara ya maiti, kafara, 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 kafara ya maiti, kafara. Ndoa za utotoni, amri za mizimuni, kisa mali za majini, kavumba ndoa na samani. Leo tofauti na jana, mambo ya Mungu kuna watu hawafati tena. Kamfanya msukule mwanaye yule yule na mama.